Hii ni Uhondo Michezoni Updates ndani ya Uhondo Online TV. Bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPLB leo imetoa hukumu kwa baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza katika michezo mbalimbali iliyopita. Moja ya tukio ni juu ya Clatous Chota Chama na Aziz Ki kuto kusalimiana na wenzao timu hizo zilipokutana. Hukumu ya kosa hilo kwa mujibu wa kanuni ni kufungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000. Mara baada ya hukumu hiyo, maneno mengi yamejiri kunako mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa EFM Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, yeye ameweza kuandika na kunyosha maelezo juu ya sintofahamu ambao watu wanajaribu kuibua, lakini mwisho wa siku kilichofanyika ni kwa mujibu wa kanuni. Ameandika kilichukua chapisho lake kutokea Twitter akisema kamati haijakosea lolote kuwafungia Clatous Chama na Aziz Ki. Wametumia kanuni iliyopitishwa na viongozi wa vilabu waliosoma na kuelewa sawasawa, au walikuwa makini kutafuna korosho. Kanuni hii imewahi kumhukumu Anwar Jabir akiwa Dodoma Jiji kwa kosa kama hili na adhabu hii hii. Akaendelea kwa kuandika, tuache double standards za kipuuzi. Tuache double standards kwenye kujenga hoja zetu. Kamati hii hii iliwahi kumhukumu aliyekuwa mshambuliaji wa Dodoma Jiji, sasa yuko Kagera Sugar, Anwar Jabir kwa kosa kama hili, na adhabu aliyopewa ni kama hii ya Chama na Aziz Ki. Leo kamati inaonekana imekosea, adhabu ni kubwa sana, kosa ni dogo, kwa kuwa wamehukumiwa wachezaji wa Simba na Yanga au wamehukumiwa wachezaji wanaotoa content kwa vyombo vya habari. Nadhani kamati imejielekeza katika kutenda haki kwa wadau wote wa ligi kuu, na kwangu mimi wanastahili pongezi. Vinginevyo wengi wetu tungekuwa kwenye kamati, tungeendeshwa na hisia na mapenzi ya vilabu vyetu, tungeharibu kwa kuleta upendeleo. Hoja ya ukali wa adhabu kulingana na makosa inajadilika, lakini katika wadau wa mwanzo kupaswa kuliona hili wangekuwa viongozi wa vilabu ambao ni sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanuni hizi. Bahati mbaya sana, wakati wanapitisha kuna kuwa na korosho na chai mezani, chakula cha mchana, kuku na mbuzi, labda akili zinapoteza umakini na kuzielekeza huko kuliko kusoma kanuni na kuzitolea mapungufu yanayohitaji marekebisho. Ameandika hivyo Jemedari Saidi mwana wa Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Aziz Ki na Clatous Chota Chama kufungiwa mechi 3-3.